Huyu kijana wa mtaani ambaye anashangiliwa hapa ni msanii na ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuwa mtu maarufu sana, yani star mkubwa. Na kweli bwana Mungu sio Athumani, alipata lebo kubwa ya muziki ambayo ilitaka kumsaini. Yani kwa hapa kibongobongo tufanye kama vile Wasafi, Kings, umeona? Lakini bwana, nyuma ya hilo dili hakujua kama kulikuwa na jambo jingine tofauti kabisa na mziki. Oya, mwamba alikuja kutoa machozi hapo mbeleni kama mtoto. Hapa tunaona wana kibao wa mtaani wakimpongeza mchizi wao baada ya kuja kuchukuliwa na bosi wa hiyo lebo bwana. Huyu tajiri hapa anaitwa Zila na msanii hapa anaitwa Kado. So ndio maana hapa wakawa wanaimba Kado, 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 Kado is in no way we know Kado, Kado you going forever Kado. Mzigo wetu bwana leo unaitwa Original Sin. Mimi ni Aiko na hii ni Mentalix Recaps. Hebu niambie wewe unaitwa nani, kutokea wapi? Okay, tuendelee. Wakati wasanii wengine wa Bongo wanaambiwa walale studio, lakini Kado alichukuliwa kutoka mtaani na kuletwa mpaka mjengoni kwa bosi wake, na ndo atakuwa anaishi hapa hapa. Sasa hapa anashangaa kichizi, maana mazingira ya geto lake alikotoka, ukidondosha hata pipi ambayo ipo kwenye ganda lake huwezi kuokota. Mara bosi wake akaja hapa. So akawa anamwambia relax kijana, relax, wajisikie huru tu, hapa ni kwako. Naona umejaajaa kijana eh? Mchizi hapa bado anaogauga fulani hivi. Mara mke wa tajiri akafika, Zila akamwambia umemwona, ndo huyo hapo sasa. Mwamba alibaki akiduaa tu kama vile amepigwa na shoti yani. Huyu mke wa Zila anaitwa Arabel na ni mwanasheria mkubwa sana hapa Nigeria, lakini kipindi cha nyuma alikuwa yeye pia akifanya muziki. Yaani huyu msanii Kado muda wote macho yake yapo kwa mke wa bosi na wala muhofii tajiri yake hata kidogo yani. Basi bwana bosi akamtambulisha mke wake pale kwa Kado. Jamaa akamwambia nimefurahi sana kukutana na wewe mama. Bidada akasema na mimi pia Kado. Bi mkubwa akamwambia kwamba mkataba wako utakuwa unaanza kufanya kazi rasmi kuanzia kesho, so inabidi usaini. Natumaini utakuwa na mwanasheria na wewe pia kwa upande wako. Kado akasema mimi mwanasheria wa nini sasa wakati mimi namwamini huyu bosi wangu? Kwa hiyo hilo wala halina shida kabisa. Yaani mimi sina mwanasheria wala nini, na wala hakuna haja ya kutafuta mwanasheria yoyote kwa upande wangu. Yaani Kado ana shauku ya kuwa star sio poa, lakini awe makini asije akaja kulipishwa bilioni 1 tu. Sasa bwana, siku inayofuata mchizi aliweza kurudi geto kwake. So hapa alimkuta demu wake akiwa analia sio poa. Huyu mrembo hapa anaitwa Vivian. Sasa jamaa alishangaa sana, akawa anamuuliza, baby unalia nini tena ise? Hiki ni kipindi chako cha wewe kufurahia kwa sababu mafanikio yangu yanaenda kutimia muda sio mrefu. Au haupendi mafanikio yangu baby? Demu akawa anasema napenda sana. Mchizi akamwambia sasa kwani unalia? Lakini bibi akawa kimya. Jamaa akagundua kwamba mrembo wake ana mashaka kuwa siku akija kutoboa kuwa star mkubwa, basi ni lazima atamwacha na kufuata mastaa wa kike au mademu wengine ambao wana pesa zao. Da, bibi akawaza mbali sana. Lakini huo ndo ukweli kwa wasanii wengi wa hapa Bongo, hata ukiangalia wana wapenzi wapya tu. So hapa akawa anamhakikishia kwamba hatakuja kumsaliti hata iweje. Kado akawa anatiririka tu akisema kwamba sitaweza kuangalia wasichana wengine wowote. Najua bibi tumetoka mbali sana. Hebu imagine tumeteseka huko nyuma mpaka sasa hivi tumekuwa na geto letu kama hili, eh? Alafu baadaye nije kutoboa alafu nikuache tena. I say, nikija kufanya hiko kitendo basi Mungu anilaani kabisa. Sitakuja kukusaliti baby. Sasa kwa upande wa Zila naye na mke wake wamekuwa hawako sawa kwenye familia yao kwa muda wa miaka 2 sasa. Yaani huu ni mwaka wa pili sasa Arabelle ana kinyongo na Zila sio poa. Yaani bibi hata aliteza zawadi gani na mumewe huwa haipokei kabisa. Jamaa paka akawa anasema mke wangu, mbona nyumba haina amani miaka yote hiyo? Yaani kabla hajamaliza kuongea Arabelle akasepa zake kulala. Hapa mwamba akawa anamwambia nitasafiri kwenda Marekani mara tu baada ya Kado kusaini huo mkataba wake. Bibi akamwambia kwamba okay sawa, tusalimie huko uendako. Sasa leo ndo siku ya Kado kusaini mkataba wake bwana. Na hapa ndo amekuwa msanii rasmi sasa wa Zila Records Label. Sasa kabla bosi hajasafiri siku inayofuata, mchizi aliweza kuingizwa studio na kuanza kuonyesha ujuzi wake. Hapa akawekewa biti moja fulani hivi akawa na flow kama hivi.
A legendary time kacha one hapa sando inabamba, na siwezi sema sana tena, siwezi bonga sana. I never had a time in my life, mini vibe ndo ni pamba, na siwezi wacha nyama tena, huwa sikulaki sana. Leo silali nikukesha mitungi na washa na chuma, tena sijali yamewashinda yao yetu wataweza. Leo silali nikukesha mitungi na washa na choma, tena sijali yamewashinda yao yetu wataweza. Watati finale, watatupenda finale, refari finale, puliza kipenga final.
Watati.
Sasa baada ya mchizi kuimba, hapo ikawa ni safari ya bosi kuelekea Marekani. Jamaa alisafiri, lakini huwezi amini amemruhusu Kado kuishi humu humu ndani na mke wake. Hehehe, ina maana hajui tabia za wasanii huyu. Mabosi wenzake wanawalaza wasanii wao studio, lakini yeye amejitoa muhanga kabisa kumlaza humu humu ndani. Sasa hapa msanii akawa anaongea na mke wa bosi wake akimwambia kwamba ameambiwa na mpishi kuwa msosi uko tayari. So anauliza akakae pale mezani yale au akalie tu jikoni. Arabella akasema, sasa kwa nini ukalie jikoni na wakati meza ipo hapa? Wewe njoo tu ukae hapa ule, ukimaliza unaenda kufanya mambo yako. Kado akasogea pale mezani kisha akamuuliza tena, mama nikae au? Da, ila wasanii wakiwa hawajajipata wanakuaga na heshima sio poa. Bi mkubwa akamwambia, sasa unataka ule huku ukiwa umesimama? Wewe kaa tu ule. Lakini mchizi akaanza peleche peleche zake pale. Nipende tu kusema kwamba najiona mimi ni mtu mwenye bahati sana. Maana kukaa meza moja na madamu mzuri kama wewe, sio kitu cha kawaida ise. Arabella akapotezea ile mada kisha akamuuliza, umekuwa ukiimba kwa muda gani mpaka sasa? Ilianzia kanisani, maana wazazi wangu walikuwa wakiimba kwaya. So wakati wao wakiwa wanafanya mazoezi na mimi ndo nilikuwa nikifanyia mazoezi hapo hapo, nikajikuta naanza kuimba, lakini nilikuwa mdogo sana. Basi bwana madamu alimtakia mema kwenye safari yake ya muziki kisha akasepa zake room. Ila mwamba anamkata jicho mke wa bosi sio poa. Sasa hapa tunamuona mpenzi wa Kado Vivian akianua nguo, lakini ghafla alikuja muuni mmoja hivi wa hapa hapa mtaani akawa na mind kichizi, yani maana alishawahi kumkopa pesa na hapa jamaa akawa anataka pesa yake. Vivian akawa anamwambia nitakupa bwana, nivumilie tu kwanza. Muuni si akaanza kubweka bwana, oya wewe unataka kusepa, ina maana unioni au? Nimesema nipe pesa yangu nijikatae. Vivian akamwambia kwamba kuna pesa ambayo anaisubiria, akishapewa tu atamrudishia hiyo pesa yake. Sasa jamaa akawa anamwangalia wowo kichizi hapa, akawa anasema haya tufanye sasa hiyo pesa na isamee, wewe utanipa kitu gani? Hebu niambie. Vivian alikosa cha kumjibu kabisa. Jamaa hapa akawa anamwambia shh, kama vipi tuzame ndichi tukaongea hata dakika moja mbili hivi kisha tunamalizana. Vivian akasema sijakuelewa bado. Jamaa akasema nimeshakwambia tuingie ndani kisha tunaongea mie you. Nimekuambia nitakupa hela yako. Sasa mazungumzo gani ambayo yanafanyika ndani?
The money I go give you. I no go chop your
Situongee tu hapa hapa. Jamaa akaanza kupiga kelele sasa. Mtoto umejaliwa juu mpaka chini, yani umepoa, halafu unakuwa na madeni madeni. Vivian akamwambia ampe siku mbili tu ili aweze kumrudishia hiyo pesa yake, kisha akasepa zake ndani. Sasa mwamba akaanza kuropoka, isipesi wea wea lea go mita ase migule chikisu mikuku kuku kisudogi oya eshiba eshiba oshako oshako. Kisha Muni akawa na sepa zake. Lakini hii lugha huyu mwamba sio Mwadzabe kweli huyu. Sasa hapa tunamwona mwamba akiwa zake studio akiwa na vibe na kutafuta manjia kwenye biti ya mapiano. Eti akawa anaimba
Takufana ngoma bosi yupo Marekani, niko na pisi yake tumechili mjengo, najifanya kasimtaki kumbe na mvutavuta nimweke kwenye tageti.
Bro, we ni mbaya sana. Sasa wakati huo huo mke wa bosi akawa ameingia studio bwana. Jamaa akasimama kisha akamwambia kwamba hawezi kukaa kwenye kiti alafu mrembo akiwa amesimama. Basi bwana wakasalimiana pale, kisha jamaa akamwambia madam kwamba amependeza sana. Madam akaona mbona sifa zinazidi kuwa nyingi kadri siku zinavyozidi kuongezeka. Madam akasema asante, okay, basi sawa, tutaonana baadaye. Akasepa zake. Mwamba akawa anamlambia lipsi tu. Producer wake akawa anamwambia mchizi, oya huyu madam hujua anakukubali sana. Jamaa akasema lawama hizo aisee, namheshimu sana mke wa bosi huyu. Basi bwana, baada ya hapo akaendelea kupiga zao midundo bwana. Sasa leo bwana, bomba la bafuni kwa madam koki ikawa imekatika, so maji akawa anamwagika tu sio poa. Hapa akawa anamtafuta mchizi ili aweze kwenda kumsaidia kufunga. Mwamba akawa ametoka room kwake pale. Sasa ile akiwa amesimama karibu naye, Arabella aligeuka na kumkumba mchizi bwana. Oya, wakajikuta wote wapo chini. Ndio kama hivyo tena. Hapa akawa anamwambia sorry aisee, bahati mbaya. Basi bwana wakaamka pale, mchizi akaenda kumsaidia bidada kufunga hayo maji. Sasa baada ya jamaa kurekebisha, akawa anamwangalia mrembo tu hapa. Madamu alimshukuru jamaa akimwambia kwamba asante, lakini jamaa alikuwa akionekana kama kuna kitu ambacho anakitaka. Arabella akamwambia unaweza kwenda tu. Kwa hiyo niondoke? Ya, ondoka. Basi bwana mchizi ikabidi asepe zake. Ila kuna kitu ambacho kinamsumbua sana Arabella kichwani mwake, na ndio maana hatamani kabisa kupokea hata zawadi kutoka kwa mume wake. Sasa leo Vivian alimtimbia Kado mpaka mjengoni, na huwezi amini bwana, jamaa haruhusiwi kukutana na watu kabisa wa nje, labda siku moja moja tu, tena inabidi atume kabisa maombi ya kukutana na huyo mtu. Ila jamani, mpaka mpenzi wake du, so poa.
Mambo ya kubrandiwa hayo. Sasa wakati wapo pale nje, Arabella akawa anarudi kutoka jobu. Aliwaona akiwa amesimama, so alikasirika sio poa. Sasa sijui kama alikasirikia kwa sababu kwenye mkataba wa Kado unasema kwamba haruhusiwi kukutana na mtu yoyote wa nje, au na yeye mwenyewe bidada ameshaanza kumuonea wivu mchizi. Basi bwana madamu alipandisha kioo kisha akaingia zake ndani, na jamaa naye ikabidi amkisi mpenzi wake pale na kuingia ndani. Hapa akawa anamsalimia bidada, lakini alimnyoshia mkono tu kama amesikia, kisha akaingia zake ndani. Sasa hapa bidada akawa anaonyesha uwezo wa kuimba bwana, na uwezi amini ni fundi balaa. Kama uamini, hebu itafute hii movie umsikilize anavyoimba. So poa. Jamaa akafika akawa anamsifia sana, da asesi kujua kabisa kama we pia ni mbaya kwenye haya mambo. Hamna bwana Kado, mimi najaribu tu jamani. Ah, unasema unajaribu? Ah, we acha utani wako bwana. We ni mtu mbaya sana. Aisee, natamani unifundishe hii kitu. Bidada akamwambia hapana aisee, utafundishwa tu na Inki huko studio. Sasa huyo Inki ndo yule producer wake kule studio. Sasa hapa aliweza kumfundisha kidogo, kisha jamaa akawa anamuuliza kwa nini sasa uliacha kupambania ndoto zako? Sasa kabla bidada hajajibu, aliingia producer wake na mchizi mwingine. Madamu akaamua kusepa zake, maana huyu madam bwana ni kauzu kichizi. Yaani achekagi na kima, ila ndo hivyo tu amejikuta akipiga story na kuwa na ukaribu na Kado. Sasa baada ya hapo washikaji zake na Kado aliweza kumwelezea mambo mengi sana Kado kuhusu huyo bidada. Hapo alikuwa akimwambia kwamba Zila alikutana na huyo mwanamke kwenye tamasha moja kubwa sana huko Ghana. So alimtongoza, wakaanza kufanya maisha nini. Mwanzoni alikuwa akifanya mziki, lakini baada ya kumuoa tu mchizi alimkataza kabisa bidada kufanya mziki, na demu alikubali kwa sababu alikuwa akimpenda sana Zila. Ila miaka michache mbele alikuja kupigwa tukio zito hilo na mumewe ambalo mpaka leo hii linamsumbua kwenye kichwa chake na hawezi kulisahau. Na pia ndo linalopelekea akimwona mume wake amuone kichefuchefu kabisa, yani hata zawadi yake kupokea imekuwa ni kipengele. Na hiyo ilikuwa ni miaka miwili iliyopita. Na Arabella pia ana mchango mkubwa sana kwa Zila kuwa na pesa nyingi. Sasa leo tena Vivian alimfuata mpenzi wake mpaka mjengoni, lakini jamaa alikuwa akimaindi sana kumfuata bila taarifa, maana haruhusiwi kabisa kufanya hivi. Ila demu haelewi kabisa, maana tangu jamaa awe hapa mjengoni hana time kabisa na yeye, na alishamwahidi kwamba hatomwacha hata kuwa naye bega kwa bega. Sasa wakati wakiwa wanaongea ongea, mara ghafla bosi wake akawa anarudi. Mchizi akasepa ndani chapu. So hapa tunaona wakiwa wanafurahi maana wamekutana tena wakiwa kama timu. Na Zila tunamuona hapa akiwa amesharudi kutoka Marekani. Sasa jamaa wakati yupo chumbani na mpenzi wake, mambo yakawa ni yale yale, mikausho mikali tu. Yaani bibia hataki ukaribu wowote wa kihisia na mumewe. Sasa wakati mchizi ametoka kufanya zake mazoezi, akaingia zake jikoni pale, akawa anachukua maji anataka kunywa. Ile anataka kugeuka hivi tu, he he, Arabella huyu hapa bwana. So akamwagia maji kwa bahati mbaya. Mchizi akamwomba samahani pale, kisha akachukua tishu na kutaka kumfuta. Demu akaingiwa na kitete cha ghafla. Okay. Amnacha nikufute tu. Na kiu. Una kiu sio? Mara Zila huyo akawafuma bwana. Hey kijana, nakuona bwana, unafanya nini hapa? Ah, nimetoka kufanya mazoezi visoni, nilikuwa nimeingia huku kuchukua maji ya kunywa. Baada hapo jamaa akamuomba samahani bi mkubwa tena, kisha akasepa zake. Ina maana Zila hajagundua chochote hapa juu ya mienendo ya huyu msanii wake au ni nini? Ila Vivian naye siku hizi akipiga simu hazipokelewi kabisa yani. So yeye amekuwa ni mtu wa kulia, so poa. Sasa baada ya kuona kwamba anapiga simu hazipokelewi, akaamua kwenda mjengoni kuliamsha dude bwana. Alizinguana kichizi na mlinzi. So kutokana nao makelele mpaka Arabella ikabidi aje sasa. So hapa alimpiga mkwara Vivian sio poa, kisha baada ya hapo bibi akafukuzwa. Sasa leo wakati mchizi anasikiliza ngoma yake ambayo anatarajia kuiachia siku zijazo, Arabella alikuja studio bwana. Sasa alivyofika akakaa, kisha wakaanza kupiga story mbili tatu pale. Baada ya hapo mchizi akamuuliza, vipi nikusikilizishe nyimbo yangu ambayo natarajia kuiachia? Arabella akakubali pale, ikabidi asikilize. So baada ya hapo aliweza kumsifia sana Kado kwa talent ambayo yuko nayo. Na pia hapa alikuwa akimwambia Kado kwamba amekuwa akimfuatilia muda mrefu sana kabla hata hajasainiwa kwenye hii lebo. Kado alishindwa kabisa kuamini kama huyu madam alikuwa akimfuatilia. Bidada hapa akawa anamwambia kwamba amekuwa akimfuatilia tangu nyimbo ambayo ilikuwa inaitwa I Found You. Mchizi alishangaa sana maana hiyo ilikuwa nyimbo yake ya kwanza kabisa. Mchizi akaanza kumsogelea huku akimwambia, aisee, kitendo cha wewe kuijua nyimbo yangu ya kwanza kabisa na wakati huo tulikuwa hatujuani wala hatujawahi kuonana, aisee, ni kitu kikubwa sana kwangu na nimeona kabisa ni namna gani una appreciate ninachokifanya. Bidada kimya. Mwamba alikuwa akiongea hivyo huku akiwa anajisogeza taratibu kwa bibie. Sasa kutokana na ukaribu waliokuwa nao hapo, huwezi amini bwana, jamaa aliweka uoga pembeni. Hata mimi mwenyewe ambaye natazama hii movie siamini kama hiki kinaweza kikatokea kweli. Baada ya hapo jamaa akawa anasema oh my god, I'm sorry, kisha akasepa zake. Sasa madamu akaona ah, usinitanie wewe, ikabidi asimame na kumfuata, then wakaendelea pale pale walipoishia.
Dakika hizo hizo bwana Estukiza, dakika hizo hizo bwana Inki naye akaingia studio na madamu akaona bora sepe zake tu. Sasa leo Vivian amemtimbia mwamba tena mjengoni bwana, maana akipiga simu apokelewi kabisa. Na ukaribu wa mchizi na Arabella unazidi kuongezeka kadri siku zinavyosonga. Hapa walikuwa wanatoka zao studio bwana. Baada ya gari kusimama, Vivian akaenda kufungua mlango na kuanza kumzingua mchizi. Kado, unafanya nini na huyu mwanamke ese? Ni nani yako huyu? Hapa walitupiana maneno sio poa. Kado ikabidi amtulize mpenzi wake. Sasa kutokana na kilichotokea, Kado alimfuata Arabel chumbani akawa anamuomba msamaha, lakini bidada akawa amefura tu, na inaelekea Arabel naye ameshaanza kumuonea wivu mchizi. Jamaa akawa anamwambia asante sana kwa kila kitu ulichonifanyia siku ya leo. Baada hapo jamaa akamwambia mcho hapa kwanza, akamvuta akamwambia napenda sana tabasamu lako, kisha akamkisi. Sasa huu karibu wao unapoelekea sio pazuri hata kidogo. Hapa wapo wanafundishana kupiga piano bwana, na wamejiachia kabisa mjengoni. Sasa mimi nashindwa kuelewa kabisa, ina maana zila hawashtukii kweli hawa? Baada ya dakika 10 mchizi akaanza usharukani wake bwana. Ila huyu mwamba hizi sini za kutembea na wake za watu naona wanamblesi sana, ila za mwizi ni 40. Yaani sasa hivi bwana mpaka kubebana, na wamekuwa wakijiachia kana kwamba wako wawili tu kwenye hii nyumba. Ila leo sasa wakati wapo kwenye mishe zao, Arabella alimkataa kabisa mchizi, ikabidi asepe zake. Bibi amekuwa akifanya haya yote, lakini sometimes amekuwa akijilaumu sio poa, maana ana mume lakini hampi nafasi kabisa kama ambavyo anampa Kado. Sasa chuki yake kwa mume wake chanzo kilikuwa hivi, tunarudishwa nyuma miaka 2 iliyopita mpaka kwenye chumba namba 211. Arabella aligonga mlango kisha akafungua pisi moja kali ya kwenda hivi, akaitazama bila kuongea chochote. Mrembo akauliza, we ni nani? Mara ghafla akasikika sauti ya mume wake ikitokea bafuni ikisema kwamba nani huyo? Humchepuko ukajibu, hata mimi sijui baby, ni mwanamke mmoja hivi ndo amekuja hapa. Jamaa ikabidi atoke sasa. Hehe, kumbe mwamba alifumaniwa bwana. Da, hapa Zila alikuwa akitetemeka sio poa. Baada ya hapo Arabella akaamua kusepa zake. Walivyofika home, mchizi aliomba msamaha sana, lakini Arabella alisema hatokuja kumsamehe hata siku moja. Sasa huyu Arabel alikuwa akilalamika sana kwa mchizi, safari zilikuwa nyingi sana. Kumbe alikuwa akienda kwa wanawake zake na wamezaa watoto wawili ambao kwa sasa wanakaribia kujiunga na vyuo vikuu. Sasa kitu ambacho Arabel kimemfanya kuwepo kwenye hiyo ndoa kwa muda wote huo ni watoto tu. Lakini ukiachana na hilo tukio la kufumaniwa kwa mchizi, kuna siri nzito sana kwenye hii movie. Hata wewe ambaye unatazama hii recap, utakapokuja kuijua hapo mbeleni hautaweza kuamini kabisa yani. Jamaa hapa anaomba msamaha kwa mke wake, lakini Arabel ndio kwanza anakumbushia mambo ya miaka 2 iliyopita. Na huwezi amini bwana, alikuwa anamfungukia kila kitu. Yani alikuwa amfichi kitu. Hapa alikuwa akimwambia kwamba kinachomweka kwenye hii ndoa ni watoto tu, na watakapokuja kuingia vyuo vikuu ambayo ilikuwa ni mwaka unaofuata, basi atakuwa ameshamalizana kabisa na Zila. Yani maana yake ni kwamba wataachana. Jamaa hapa akawa anamwambia ampe nafasi nyingine waweze kurudisha mambo kama yalivyokuwa hapo awali na hatakuja kumsaliti tena. Lakini ndio hivyo tena, bidada amekunja, hataki hata kusikia. Sasa hapa naomba kwenye hii sini uwe makini sana. Leo mchizi amepigiwa simu na bosi wake na kuitwa nje kwenye gari, maana ana mazungumzo naye. Alivyofika mchizi akamwambia, okay bosi, nimekuja kukusikiliza, tunaweza kuongea sasa. Kado akawa anaulizwa ni kipi sasa ambacho kinakupa muda mrefu sana kiasi hiki? Jamaa akawa amekaa kimya. Akamwambia najua kwamba naongea na mtu mwenye akili zake timamu, nahitaji unijibu. Kitu gani kinakufanya uchukue muda kiasi hiki? Mchizi akawa anasema, yani mkuu, huwezi amini, hata mimi mwenyewe pia nashindwa kuelewa kabisa yani. Nimekuwa nikijiuliza maswali mengi sana juu ya hii kitu, kwa nini inashindikana? Na huwezi amini nimetumia mikoba yangu yote kuweza kufanikisha hilo jambo, lakini ndio hivyo, nashangaa nashindwa. Kado, usiniambie upumbavu wako hapa. Hayo maneno yako mimi nashindwa kabisa kuyaelewa. Inashindikana vipi sasa? Unajua kwenye kumpromoti msanii mpaka kumfikisha juu kabisa inahitajika kufanyika mambo mengi sana, kutumia pesa, muda, na yote hayo ni kumfanya tu awe maarufu. Na nadhani unalifahamu hilo. Sasa wewe unashindwa vipi kutekeleza kitu kidogo tu ambacho nimekuambia? Yaani wewe kazi yako ni kufanya tu kitu kidogo, alafu Zila Records itakufanyia mambo makubwa ambayo wewe mwenyewe haujawahi kutarajia kwenye maisha yako. Yaani in short tutabadilisha maisha yako. Najua unalifahamu hilo. Mchizi akaitikia ndio bosi. Basi nahitaji kazi tu, sihitaji visingizio tena. Sasa hapa bwana walikuwa wakiongea kwa mafumbo sana, lakini ukweli ni kwamba huyu bosi bwana alimsaini huyu Kado kwenye lebo yake kwa lengo moja tu la kutaka alale na mke wake bwana, alafu yeye aje amfumanie. Sasa mawazo yake ni kwamba baada ya kumfumania inaweza ikapelekea urahisi wa yeye kusamehewa na mke wake. Sasa hapa ndio maana bosi alikuwa akimlaumu msanii wake kwamba kitu gani ambacho kinashindikana wakati ni kazi ndogo tu hiyo ambayo mchizi anatakiwa aifanye. Na pia ukiachana kwenye ule mkataba ambao mke wake anaufahamu, kuna mkataba nje ya ule ambao Kado alisaini na bosi wake kwamba Kado atasapotiwa baada tu ya kulala na mke wake. Du, sasa kumbe ndio maana jamaa alikuwa akijitahidi sana kumweka mke wa bosi kwenye target, ila ndo hivyo tena. Na hapa tunapata picha, ndio maana jamaa alivyokuwa akiwakuta huwa alikuwa hamaindi wala nini, yani alikuwa anachukulia kawaida tu.
Ila njia nyingine bwana za kutatua matatizo inabidi zituchekeshe tu. Ngoja tuone huko mbele jamaa atafanikiwa au la. Lakini kabla tujaendelea, kuna jambo hapa ningependa tulibebe wanangu wa Mentalix. Kama unakumbuka, kuna producer mmoja hivi wa mziki ambaye anaitwa Bacteria alipata matatizo aliyopelekea awe ni mtu wa kulala tu kitandani, lakini baada ya Stukizi kwenda kumtembelea kule Tanga, Diamond Platnumz aliweza kumuona na pia akamsaidia kiasi cha shilingi milioni 37.
Ya, usilie sasa, usilie, usilie Bakteria. Mimi mwanao simekuja, usilie ndugu yangu. Mitihani ya Mungu sijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa Bacteria alifanikiwa kwenda India kwa ajili ya matibabu, lakini mambo hayajakwenda vizuri kama ilivyotarajiwa. So naomba muda wako uweze kumsikiliza na kitu ambacho anataka kuongea na wewe.
Hello Tanzania, jina langu naitwa Athman Omari Mbwana almaarufu kama Bakteria, na niko mbele yenu leo, naomba msaada wenu ndugu zangu. Mimi nimefika India sasa nadhani takribani siku ya 18. Nadhani wote mnajua kinachonisibu. Nilipofika hapa nikakutana na changamoto nyingine ya kibofu, kwamba kwa hali nilionayo sasa hivi wanaita kitaalam ni paraplegia. Siwezi kuhisi haja yoyote. Kwa hiyo katika haja ndogo nilipata changamoto ambayo nilikuwa nikiwekewa mipira nje ya kibofu. Badala ya kuwekewa ile mipira nje ya kibofu ikanisababishia kupata changamoto kwenye kibofu. Kibofu kilifunga njia yake ya kupitishia ile haja ndogo, kulifunga kibofu. Kwa hiyo sasa madaktari kuja kuweka mpira kubadilisha, wakati niko India wakasema mpira hauwezi kuingia kulingana na kwamba kibofu kimefunga. Nikahitajika kufanyiwa operation ya kibofu ili kutolewa hayo mawe ambayo yaliganda ndani ya kibofu, na pia ilikuwa ni riski kusema daktari alisisitiza nifanye haraka kwa sababu inaweza ikanisababishia matatizo kwenye figo, kulingana na kwamba haja ndogo ilikuwa inafika kwa wingi kwenye kibofu na haitoki kama inavyotakiwa itoke. Ibidi nichukue hatua hiyo ili kuweza kupambana na changamoto ambayo nimepata. Kimsingi fedha ambazo nilipatiwa na kakaangu Diamond Platnumz mpaka sasa hivi nimezitumia kwenye kufanyia vipimo, nimezitumia kwa ajili ya kuonana na maspecialist wa kuweza kunisaidia changamoto yangu ya spinal cord kama nilivyosema hapo awali. Na katika hii changamoto pia kufanya hii operation, ile hela imekuwa imetumika kwa kiwango kikubwa sana, which pia kitazama na gharama za matibabu nilizokutana nazo kwa kuwa nilikaa muda mrefu bila ya kupata matibabu ya haraka zimeongezeka kwa sasa hivi. Naomba msaada wenu ndugu zangu. Gharama za matibabu ni takriban dola 22,000 na niko na dola 7,000 tu peke yake ndani yangu. Kwa yeyote yule ambaye ataguswa na hili anaweza kunisaidia kunichangia ndugu yake awe na 200, 500, 1000, 2000, 3000, 10,000, yaani chochote kile mtu ambacho anaweza kufanya. Ndugu zangu bodaboda, ndugu zangu wa mtaani, ndugu zangu maproducer, ndugu zangu kila kutoka kila pande, ndio naombeni msaada wenu, dada zangu, mama zangu, baba zangu, kaka zangu, nisaidizeni wadogo zangu niweze kukamilisha hatua hii ambayo ni muhimu sana kwenye maisha yangu.
Basi bwana, ndo kama hivyo tena, tuzidi kumuombea pia tutoe michango ili matibabu yaweze kuendelea. Okay, tuendelee sasa. Tumeishia hapa mchizi akiwa anaongea na bosi wake juu ya yeye kulala na Rabeli ili zila iwe rahisi kwake kusamehewa na mke wake. Sasa leo mchizi alikuwa akipigapiga piano bwana, ila upigaji wake hajui wala nini. Sasa baada ya kuona bidada anatoka ili kuelekea kazini, alimuita akamwambia kwamba inabidi amfundishe kidogo, ila Rabeli akachenji ghafla yani. Maana alikuwa akikaa akifikiria sana juu ya mambo ambayo anayafanya, akaona sio vizuri, na hapa alimchimba mkwara mchizi, kisha akamwambia kwamba kwa sasa atakapomuona popote pale inabidi amuite mama kama alivyokuwa anamuita mwanzoni. Du, mission ya mwamba sasa inaenda kuwa ngumu. Sasa jamaa na yeye bwana akaingiwa na kama roho ya huruma hivi. Hapa alikuwa akimwaza mpenzi wake Vivian sio poa. Yaani hata akiwa studio jamaa akili yake haipo kabisa, ni kwenye midundo. Na kama hata lala na mke wa bosi wake basi ndio hivyo tena, ustaa utampitia kushoto. Na ndio maana vijana wengi wa hapa Bongo ambao ni mastaa, usishangae kusikia kwamba wamepitia mbilinge mbilinge nyingi sana mpaka kupata hayo majina. Sasa leo bwana, kipete kwenye chumba cha Rabel kilikuwa kimegoma kufunguka kabisa, na hapa bidada alikuwa akitoka zake kazini na anataka kuingia ndani. Ikabidi amfuate mchizi na kumuomba kwenda kumsaidia. Jamaa alienda kumsaidia pale kukifungua, then baada ya hapo mwamba akataka kutimiza ndoto zake sasa, ila bidada aligoma kabisa. Sasa mchizi akawa anamuuliza, vipi, kuna tatizo?
Arabeli akawa anasema kwa sasa hataki kabisa hayo mambo, na hapa alikuwa akiongea kwa hisia sio poa. Naomba unisaidie kukaa mbali na wewe, mwili wangu unashindwa kabisa kujizuia kila unapofanya hayo mambo yako, lakini sio kitu ambacho mimi nimepanga wala nakitaka hata kidogo. Jamaa akawa anamwambia lakini mwanaume wako hakupendi, unalifahamu hilo? Arabella akasema lakini mimi nampenda japokuwa aliniumiza na natamani kumlipizia kisasi kwa njia nyingi sana, lakini sio kwa njia ambayo yeye aliitumia kuniumiza mimi. Please, focus na mziki wako tu ambao umekuleta hapa, na pia usije ukamsaliti girlfriend wako. Baada ya Arabella kuongea maneno yote hayo, Kado akashindwa kujizuia kabisa, ikabidi amwambie mrembo kila kitu ambacho kimemfanya awepo kwenye hii lebo bwana. Hapa akawa anasema nampenda sana mpenzi wangu na pia napenda kufanya mziki, lakini nimesainiwa kwenye hii lebo sio kwa ajili ya mziki tu, bali kuna sharti ambalo nilipewa na bosi Zila, na ninajua wewe hilo sharti haulifahamu kwa sababu alikuandikwa kwenye mkataba, lakini ukweli ni kwamba niliambiwa na Zila nitakapolala na wewe ndipo atakapopushi mziki wangu. He. Arabella alishangaa sana. Akamuuliza unasema nini wewe? Jamaa akamwambia mchizi alimtishia kwamba kama endapo atakataa kufanya hivyo basi atavunja mkataba wake na kumfukuza kabisa hapa nyumbani. Akawa anaongea samahani sana kwa kuwa nilikuwa nikijaribu kukuingiza kwenye mtego kwa muda mrefu sana, lakini sio kitu ambacho mimi pia nilikuwa nimepanga. Baada ya Arabeli kuongea kwa uchungu, jamaa akasema mimi haya mambo sitaki. Kwa sasa naona tu niachane nayo, kama ni mziki basi bwana. Na leo naamua kuondoka zangu, hautaniona tena kwenye hii nyumba, na ninaomba unisamehe kwa yote ambayo nimekufanyia. Arabella alikuwa anaona kama vile anaota, maana anawekewa maumivu juu ya maumivu. Mchizi alikuwa akipaki nguo zake, producer akamfuata akawa anamuuliza vipi Kado, una safari kwani mbona hatuambiani? Jamaa yeye akawa anapaki tu, mchizi akumwambia producer wake kwamba anaenda wapi. So alivyopaki nguo zake akaamua kurudi Uswahilini. Ile kufika home tu, girlfriend wake akawa haamini kabisa kama mwamba amerudi. Na hapa jamaa hana plani kabisa ya kuendelea na muziki. Ila Zila bado hajajua kama mwamba ameondoka wala nini. Hebu ngoja tuone kama endapo akiona mwamba ameondoka atamfuata au atampa adhabu gani. Sasa hapa Arabelle aliamua kumuita mume wake na kumchana kila kitu ambacho ameambiwa na Kado. Huwezi amini bwana, hapa jamaa alizidi kuwa mdogo. Bibi alikuwa anataka mwambie sababu iliyompelekea mwamba amtumie msanii wake kumuingiza kwenye mtego wa kulala naye. Sasa mchizi akawa anamwambia kwamba amefanya hivyo ili kuweza kuokoa ndoa yake. Bidada akauliza, kwa hiyo hiyo ndio njia sahihi ambayo umeona wewe inaweza kuokoa ndoa yetu kweli? Yaani unampa msanii wako mkataba wa kulala na mimi? Mchizi akawa anasema kwamba hakuwa na jinsi, maana ametumia muda mrefu sana kuomba msamaha, lakini ndio hivyo tena amegoma kumsamehe. Na alikuwa akihofia kwamba mwakani watoto wake watakapoingia chuo kikuu huenda wakaachana, so akaona ni bora afanye juu chini ili kunusuru ndoa yake. Hapa jamaa akawa anamwambia, nimefanya hivi ili kama endapo ningekukuta unanichiti basi huenda kosa langu na lako yangekuwa sawa, so mimi ningekusamehe na najua wewe pia ungenisamehe. Yaani umemlazimisha kijana wa watu asiyekuwa na hatia afanye kitendo ambacho hajakipanga. We ni mchawi kwa kweli. Jamaa ikabidi apige magoti na kuongea maneno mazito sana ya kumwomba msamaha mke wake. Arabella akawa anaona mchizi hastahili kabisa msamaha. Muda wote yeye ni kulia tu. Hapa tunawaona wapenzi wawili wakiwa na furaha sio poa. Sasa Kado alikuwa akiongea maneno ya kimahaba kwa mpenzi wake na kumwambia kwamba anataka kumuoa. So kuanzia sasa inabidi aanze kupambania mahari na mambo mengine ya harusi. Da, yani mpaka Vivian akawa analia, maana alikuwa anajua kabisa kwamba ameshampoteza mchizi. Sasa huku nako jamaa naye alikuwa akiongea na mama yake kuhusu ndoa yake. Na bi mkubwa alimlaumu sana kwa tabia zake, lakini jamaa alikuwa akisema kwamba amebadilika na anatamani sana ndoa yake iwe kama mwanzo, na pia hataki kabisa kumkosa Arabelle maana bado anampenda. Bi mkubwa akampromise kwamba ataongea na Arabelle ili kuweza kumaliza hayo mambo. Sasa hapa Zila alimfuata Kado mtaani kwake ili kuweza kuongea, na alikuja huku kwa ajili ya kumshawishi kwamba aweze kurudi kwenye lebo na kuendelea kufanya kazi ya mziki kama kawaida, lakini Kado naye alikataa kabisa na kusema kwamba kuna kazi kwa sasa anafanya, so hahitaji kufanya mziki kabisa, na wala hiyo plani ya kuja kufanya mziki tena baadaye hana. Lakini mwamba hapa alikuwa anagoma kwa sababu anajua kama endapo angerudi kwa Zila basi angepewa mission ile ile ya kulala na Arabelle. Lakini Zila alimhakikishia kwamba endapo atakaporudi basi kitakachofanyika ni kazi tu na wala sio hiyo mission ambayo alimpa mwanzo, maana hiyo ameshaipotezea. Lakini mwamba ikabidi aombe muda wa kuweza kukaa na kufikiria juu ya hilo swala, kisha akasepa zake. Sasa hapa Arabelle alikuwa amepigiwa simu na mama mkwe wake, yaani mama yake na Zila, na hapo alikuwa akiongea kwa furaha sana. Si unajua tena wakwe, baada ya utani utani, bi mkubwa alichomekea ile ishu ya ndoa yao. Sasa hapa Maza akawa anasema kwamba inabidi wasameheane tu, maana mwanaye anampenda sana, na Zila pia amekuwa akiongea naye kwa muda mrefu na amekiri kwamba hatakuja kurudia tena, ila wakwe bwana,
Mimi nakupenda sana mwanangu, na mimi pia sitamani kupoteza mkwe kama wewe aise. Nakupenda sana mwanangu, una upendo, mkarimu, una busara. Usifanye hivyo mwanangu, sameheaneni tu.
Da, yani hapa Arabella alikuwa anakosa kabisa la kujibu, lakini mrembo alikaa chini na kujifikiria ili aweze kuja kutoa maamuzi sahihi. Sasa wakati Kado yupo na mpenzi wake wakiwa wanapiga stori huku wanakula, mchizi akamwambia mpenzi wake kwamba bosi wake Zila aliweza kumfuata mpaka hapo mtaani na aliweza kuongea naye mambo mengi sana juu ya mziki na plani ambazo amepanga kwake, lakini jamaa akawa anasema kwamba yeye hana plani yoyote ya kuendelea kufanya mziki, kwa hiyo atakuwa akifanya kazi zake tu za kawaida na imani yake ni kwamba atatoboa tu kimaisha. Sasa baada ya kuongea hayo maneno, Vivian akaona sio kweli, ikabidi amshauri mume wake kwamba asije akakatisha ndoto yake ya kuwa mwanamuziki hata siku moja, na naamini kwamba Kado ana uwezo na atakuja kuwa mwanamuziki mkubwa sana. So alikuwa akimwambia kwamba inabidi apambane tu na yeye yupo nyuma yake akimwombea na anaamini kwamba atakuja kufanikiwa. Sasa kutokana mwamba alikuwa amepewa ushauri na bibie ukamfanya awe na nguvu za kupambana zaidi na alikubali. So mwamba atakuwa anafanya mziki kama kawaida. Arabella alipofika home aliweza kuongea na Zila na kumaliza tofauti zao, ila jamaa hapa alikuwa akiongea kwa uchungu sana, akimwambia mke wake kwamba anajutia sana kile ambacho amekifanya na hatakuja kurudia tena, na kama endapo atakuja kurudia basi Arabella asije akatazama nyuma. Wakawa wanalia wote kwa uchungu. Sasa baada ya mwaka mmoja tunamuona Kado akiwa na management yake studio wakifurahia mafanikio yake. Mchizi sasa hivi ameshakuwa star bwana, yaani kila kona anayopita basi ni lazima utasikia ngoma zake tu. Hapa tunamuona Vivian na yeye tayari ana mtoto. So hapa alikuwa akiongea na Kado kwamba amemisi sana, leo inabidi awahi kurudi nyumbani kwa sababu mtoto analia sana na anamtaka baba yake, na mazingira ambayo yupo huyu Vivian ni ya kishua kabisa bwana, tofauti na yale mazingira ambayo alikuwa akiishi kule mwanzoni. Upande wa Zila nako ni amani tu na mke wake, lakini mwamba njia ambayo alikuwa akiitumia kusawazisha haya mambo sijui hata ameipatia wapi. Lakini usisahau kuniambia umejifunza kitu gani kupitia hii movie. Wewe tuwekee comment yako tu hapo chini. Binafsi mimi nimejifunza kwamba msanii sio mtu wa kumruhusu achekecheke na mke wako hata siku moja. Mimi ni mchizi wako Aiko na hii ni Mentalix Recaps. See you next time.